Na mtazamaji wa Wasafi Media, hapa ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi, ambapo tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kumtembelea Bi Umi Msika mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kata ya Bomambuzi. Bi huyu ambaye alidaiwa kujipaka maji yaliyodaiwa kwamba ni maji ya upako na kuweza kumpelekea kuathirika sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo pia sehemu za siri. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kumsikia ambapo amelazwa katika hospitali hii, na baadaye pia tutapata nafasi ya kuzungumza na mganga mfawidhi wa hospitali hii kueleza kuhusiana na ukweli wa jambo lenyewe, lakini pia matibabu yake mpaka sasa yako vipi, lakini pia kumsikia Bi Umi namna ambavyo anaelezea tukio hili ambaye anadaiwa kwamba alipewa maji ya upako na nduguye, na baadaye alipoanza kujipaka yale maji ndipo ambapo alianza kuona mabadiliko mbalimbali ikiwemo kutapika nyongo, lakini pia pamoja na kuathirika sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo sehemu za siri. Na tuko tayari kwa ajili ya kuweza kumsikia, lakini kueleza zaidi juu ya kinaga ubaga ya kile ambacho kimempata na hata pia kutapaka katika mitandao ya kijamii. Karibu tuweze kumsikia. Umi, habari za kwako?
Nzuri,
Pole sana na ugonjwa, lakini pamoja pia na kulazwa hapo hospitali.
nashukuru.
Okay, na labda kwa kwanza tu, hebu tueleze kuhusiana na kilichokupata na kwa mtu ambaye hajui aweze kupata kwa undani zaidi.
Yaani mimi kilichonipata siku ya Alhamisi ilikuwa tarehe 31. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Bahati ambaye anaparua samaki Manyema, sasa hivi kahamia maili 6. Huyo mama nilimwombaga maji ya baraka siku nyingi. Sasa siku hiyo akawa ananisifia, "Umu umependeza, umependeza." Nikamwambia usininyime maji ya baraka kwa sababu mimi nilikuwa nimeumia mguu. Akawa ananiambia atanipa kwa ajili ya mguu. Nikamwambia mimi mpaka nimepona. Nikasema ngoja nikakuletee. Basi yale maji ya baraka nikayachukua, ilikuwa Alhamisi nakumbuka siku ya anywa kwa sababu nilikuwa nishakunywa pombe. Nikaichukua Ijumaa asubuhi, nimepiga mswaki nikapiga nguchu tatu. Na hapa kwenye sehemu ya hapa kalio hapa kulikuwa kidogo tu kunawasha, lakini ilikuwa hamna reaction aina yoyote. Ila kulikuwa kunawasha sana. Nikasema kwa sababu ni maji ya baraka, labda kama kitu kinaweza kutokea inaweza ikaisha. Nikanywa, baada ya muda nikasikia sisikii taste, mdomo kama unateleza teleza. Nimekunywa chai sijasikia taste. Katoka zangu niko mzima, nikaenda kununua vitu vyangu vya kupika nikakaa. Kukaa nikapika chakula, nimekula nikaona ina chumvi sana, nikalala, nikasema ngoja niache. Kuamka, wakati ninaamka tu yani usingizi umenikata, nasikia kwa hapa nilipopaka kunawaka moto, yani kama jipu limewaka. Kupitisha mkono nikaona kumevimba kidogo kama jipu. Basi nikakaa, kukaa nikala kile chakula, kule chakula nikaja nikatapika, nikatapika nyongo ya kawaida, nikatapika kitu cha kijani kama yohoho imeblendiwa. Then nikaja nikatapika tena nyongo ambayo ilikuwa kali lakini inanuka kama petroli. Baadaye nikatapika damu. Sikuishia hapo, sikukoma hapo. Nikajua labda ni maji ya baraka anafanya kitu, kwa sababu nasikia mpaka watu wanasema mijusi pia watu wanatapika akiwa wamekula maji ya baraka. Nikajua labda ni ugonjwa umetoka. Kaendelea kupaka yale maji, ikawa inaendelea kuwaka moto. Siku ile sikulala, nakumbuka.
Ulikuwa unapaka wapi?
Nilipaka hapa tu kidogo palipokuwa kumewasha, ni sehemu ilikuwa ni ndogo tu hivi. Inawasha, ni kama vile hivi sasa hivi tunajisikia kuwasha hivi. Nini mbona inawasha? Ehe. Basi kesho yake tena nikarudia, nikanywa, nikasema labda ni uchafu nini, ujue shetani kisha kuingia tena. Nikanywa, lakini nilikunywa nguchu moja. Haikuchukua muda nikatapika tena, nikatapika vitu vile vile, nikatapika damu, nikasema sasa hivi sinywi. Sasa ndo nikaanza kujua maji sio. Na huku kunaendelea kuwaka moto, kuna kuja kunatambaa ile uvimbe unatambaa unakuwa kama tambazi na lakini tambazi inakuwa inawashaga ile ikawa inawaka moto. Siku ya pili ikawa inawaka moto, sikulala. Siku ya tatu ikabidi nitoke nikaenda kwa mamangu mdogo, nikamwambia hebu angalia, akaniambia labda jipu, nikamwambia jipu gani linaloota kwa juu afu nimekuwa kama tambazi. Kesho yake nikakaa jioni nikasikia kama ile ile Jumatatu jioni ikawa imechunika kama nimemwagiwa maji. Basi baada ya hapo mimi nikachukua hatua ile tarehe 4 nikaenda hospitali. Kwenda hospitali pale nikamwambia nimechubuka, sikuongea chochote, nimekula nini kwa sababu nilikuwa naumwa afu nishika fimbo. Nilijua process itakuwa ndefu afu nilikuwa niko mwenyewe. Kwenye bodaboda yenyewe nimekaa upande. Ikabidi niende wakanipa tu dawa za kukausha za siku 10 na Ampiclox na dawa za maumivu. Nikarudi nikaa natumia nyumbani. Huku nyuma nikaa nalala naika mto, huku nyuma ikawa imeanza kama kukauka kidogo. Huku mbele ikawa ina doda doda. Siku ya 7 nikawa naona kama kuna kwa wet wet kama maji yanaanza na imesogea. Maana mimi nilikuwa nimepaka hapa nyuma lakini inaenda inatapakaa inatapakaa imekuja mpaka huku. Mpaka na kwenye paja, mwanzo wa paja hapo. Na wakati huko sikupaka. Basi ndio ikabidi niende hospitali pasua.
Nilipofika Pasua akanipokea kweli nini, nikawa namwambia. Nikakaa siku ya kwanza kunifanyia service aina yoyote, siku ya pili akaja akaniosha. Kuna ule dada akaja akaniosha, akaniambia mbona humu umeweka kama dawa za kienyeji? Nikamwambia no, sio dawa za kienyeji. Ni ile ngozi unajua kama ukimwagiwa maji au kama ungue ile inakuwaga ni nyeusi. Kwa hiyo ilikuwa inajikusanya mahali pamoja, kwa hiyo akifanya hivi inatoka na ile weusi weusi. Basi kakaa. Siku ile ndio siku ile akaja, siku akaja akaniosha. Akaniosha tu hivyo hivyo ndio siku hiyo. Nikakaa kesho yake sikuoshwa. Kesho kutwa yake akaja na dokta mmoja. Dokta akanikata zile nyama. Kulikuwa kuna nyama zile, akasema zile nyama zimeregea, zile nyama zimeregea. Zile nyama zimeregea, akazikata bila ganzi bila chochote. Nikalia sana. Yule dokta akaniambia hii ni asidi. Tena akaniambia huwezi kupona kabisa, hii ni asidi, umepaka nini mama huko? Kama mimi sijapaka kitu chochote ila nikunywa maji ya baraka na nipaka kwa hapa nyuma, lakini huku nashangaa inatapakaa.
Uliumwa nini kwanza mpaka ukawa na uhitaji wa maji ya baraka?
Yaani ni hivi, siku nakunywa maji nilikuwa siumu kitu chochote. Huu mguu wangu
Lakini ulimwambia akutafutie maji kwa sababu gani?
kipindi hicho mguu unauma, nilifanyia operation. Na chanzo cha kutaka maji ya baraka, kuna kipindi ilikuwa ile Christmas, nilikuwa niko mahali fulani tumekaa na marafiki zangu nini nini, ilikuwa tuko tunavunja jungu, si unajua tena. Mimi yule dada kulikuwa kuna mambo yamefanyika kule, akaenda kuomba maji ya baraka, akamwaga, nikamwambia naomba maji.
Kwa mtumishi gani?
Sijajua aliomba kwa mtu tu ambaye ana maji ya baraka. Yalikuwa meupe kama ya maji. Nikamchukua na mimi nikamwambia mnikie na mimi, nikamwagia kwenye mguu wangu. Kumwagia kwenye huu mguu, kesho yake usiku nisikia mguu unauma sana, nikasema ndio kwa sababu ile purukushani ya kucheza cheza. Then nilipokuja kufungua huu mguu ulikuwa umeshajaa, nikaona kitu kimetokeza, maana mimi nijikata na meza ya kioo siku nyingi. Nikaona kitu kinatoka kinachoma, nikajua labda ni kioo, daktari wameniacha. Kuja kuna nini, nikaona kimfupa, ndo nikaanza kuamini maji ya baraka.
Yatumia haya maji na ukaanza kuona sasa vidonda na vitu kutapika nyongo, ndio ukahisi kwamba inafanya kazi.
Kwa siku ya kwanza kweli nilihisi hivyo, kwa sababu kwa nasikiaga hata kwenye maombi huko watu wanasema wanatapika mijusi, wanatapika, nikajua labda tena, nikajisema nikasema uwezekana labda hii nyongo ilikuwa iko huku ingepasikia tumboni si ningekufa. Labda ndio Mungu anatoa. Na nilipopaka hapo, kwa sababu nilikuwa sina hata kipele imetokea hivyo, nikasema labda ni jipu, ni ugonjwa Mungu kautoa kwa nje ili ilionekane. Ndio nikanywa mara ya pili, lakini mara ya pili nilipoona serious na ina tapakaa, tayari nikaanza kuweka question mark kwenye, nikayaona mabaya, nika stop. Yaani nilikuwa hata sijaona kumbe hii chupa iko kama ina maziwa maziwa. Si unaona huko kama ina mafuta fulani.
Hakukwambia haya maji yamewekwa nini?
Mimi niambia tu maji ya baraka, sijui ni maji ya poke something like that, lakini maji haya ya Mungu.
Kwa uzoefu wako labda unavyomfahamu, maji ya baraka yanayatoaga wapi? Kwa watumishi au kwa waganga?
Sijajua, yeye aliniambia maji ya baraka, mwanangu anaenda kanisani nitakuletea kipindi hicho. Tumepotezana ndo akaja akaniambia ngoja nikakuletea, ndo akaniletea maji haya. Tena hapa nimesha dilute, maana yake ilikuwa yako hapa usahau. Nikanywa mara tatu ikafika hapa, nikachukua kile kikombe nikaweka maji. Hapa nimesha dilute.
Kwa alikuwa meupe zaidi.
Yalikuwa meupe kama maziwa fulani hivi. Si umeona hata mpaka sasa hivi ni meupe tofauti na maji ya kawaida. Sikuwa na wasiwasi kwa sababu mimi ni Muislamu, siwezi jua, najua Wakristo kuna madhehebu, kila mtu labda na maji yake.